Haya, zakatul fitri ni mambo ya zaka yote hayo. Zakatul fitri, zakatul fitri, na sisi tunaita hiyo zakatul fitri. Anasema tajibu ala kulli muslimin, zakatul fitri inamlazimu kila Muislamu. Sasa hii ni zaka ya kichwa, hii haihusiani na mali, hii ni zaka ya kichwa. Tajibu ala kulli muslimin, ni lazima juu ya kila Muislamu mukallafi baligh, aliyokwisha baligh, lazima atoe zakatul fitri. An nafsihi, ajitolee ye mwenyewe, sawa. Wa an kulli muslimin, na mtolee kila Muislamu talzamuhu nafaqatuhu, ambaye analazimika kumlisha. Kila Muislamu ambaye wewe unalazimika kumlisha, utalazimika vile vile kumtolea zakatul fitri. Anasema in fadala an kutihi, ikiwa itabakia kwenye chakula chake yeye mwenyewe anayetoa zaka, wakuti iyalihi, na chakula cha wanaomlazimu yeye kuwalisha, lailata idil fitri wa yaumi, lailata idil fitri wa yaumahu, usiku wa Idil Fitri na mchana wake. Chakula chochote kitakachozidi chako wewe unayetoa zaka na kikazidi chakula cha wale ambao wanakutegemea, chakula hicho kikazidi, hichi kilichozidi unatakiwa ukitoe zakatul fitri. Kilichozidi chakula chako cha usiku na mchana wa siku ya Idi, kilichozidi utakitoa zakatu alfitri. Si tumeelewa? Ni sawasawa kimefika kiwango au akikufika, we toa. Sawa. Kwa hiyo ukipiga hesabu, hawa wanangu pamoja na mimi usiku tunakula kilo 2, sawa, na mchana wa siku ya Idi, kwa sababu ni siku ya furaha, tutakula kilo 3, 5 hizo. Hizi utaweka kwa ajili ya familia yako na wewe mwenyewe. Kilichozidi ya hizo kilo 5 utatoa zakatu alfitri. Tumeelewana? Shekhe hakusema viwango kwa sababu viwango vishatajwa kuanzia kilo 2.5 mpaka kilo 3. Hicho ni kiwango cha zakatul fitri cha kichwa kimoja, kichwa kimoja. Kwa hiyo utahesabu una vichwa vingapi na we mwenyewe unatoa zakatul fitri. Hata mtoto aliyezaliwa kabla ya kuzama jua ya siku ya Idi utamtolea zakatul fitri. Na Ibn Umar alikuwa anatolea mpaka mimba, mimba ile mkewe ana mimba, anahesabu kwamba na huyu namtolea zakatul fitri, namna ambavyo walivyofikia mbali kwenye ibada ya kutoa.